Shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo. Ukosefu wa nafasi za ajira kwa vijana ambao wanahitimu katika vyuo mbalimbali ni kitendawili ambacho kinaendelea kukosa kuteguliwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mamlaka ya ajira nchini, National Employment Authority, Dishon Atemo, idadi hiyo sasa imefikia asilimia 43.3. Hii ni licha ya ufadhili wa Benki ya Dunia wa dola za Marekani milioni 150 kwa mradi wa hazina ya kubuni nafasi za ajira kwa vijana. Alisema kwenye hafla ya kufuzu kwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Queens College huko Rongai.
Tafadhali Ann Wangui.
Kuna mikataba kadha wa kadha ambao kuna sahihi kati ya Kenya na mataifa ya nje kama Saudi Arabia, kuna mataifa kama Cambodia, kuna mataifa kama Oman, kuna mataifa kama Qatar ambaye Kenya kupitia kwa Ministry of Labor wanajaribu kuchukua wale ambao wana ujuzi kwenda kufanya kazi katika nchi hizo.
Serikali imeanzisha mradi ambao unaitwa Kenya Youth Employment Opportunities Program. Hii program ni kuweza kuwa tunakuza vijana, tunawapatia vijana skills ambazo zitawasaidia kuanzisha biashara zao na kuwashika mkono kuanzisha hizo biashara na kuendelea until vijana wamenufaika. Sasa hii program first of all inaanza na empowering the youths with the skills. Alafu the second phase is to give now the youth money to continue with.